Sawa, asante kwa kuendelea kuichagua Bongo FM na Power Bank kwa ujumla. Sisi bado tupo mkoani Iringa na kama alivyokudokezea Abdallah Ubaidullah Ali mtozi wetu kwamba leo bwana tunayo mazungumzo na Elizabeth Swai ambaye yeye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Iringa, na kubwa hasa ambalo kama Power Bank tumekuja kuzungumza naye siku ya leo ni juu ya hali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Iringa. Hivyo mengi sana unayohitaji kuyafahamu au pengine ambayo huyafahamu au unatamani kuyasikia, utayasikia kwa undani kutoka kwa Elizabeth Swai. Mimi ni Brunide Mlawa, ndugu yangu pembeni ni Stanislaus Lambert, yupo pia Abdallah Ubaidullah Ali, tunaye pia Elizabeth Swai, mkuu wa kitengo dawati la jinsia mkoa wa Iringa, Mtangazaji wa zamu.
Mtangazaji wa zamu.
Kuna jambo unataka kuniambia?
Nadhani wewe tuendelee, alafu nitakwambia baadaye.
Utatuambia baadaye.
Lakini ngoja niseme sasa hivi.
Basi maliza.
Elizabeth aliwahi kusema kwamba acheni kuwachokoza wanaume.
Sahihi kabisa. Ndiyo.
Kwa hiyo usinichokoze. Usinichokoze.
Kwanza kujitetea huyu jamani.
Kwa hiyo atakuja kufafanua alikuwa na maana gani kwenye hiyo kauli. Hivi Elizabeth, pale ulikuwa unaongea na wanawake, kundi la wanawake fulani eh?
Yeah.
Wale walikuwa ni wanawake wa namna wepi?
Wale walikuwa uzinduzi wa jukwaa la wanawake kata ya Kalenga.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wamekusanyika pale vijiji vitatu. Kwa hiyo tukawa tumeitwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu na kusema maneno kidogo yanayoendelea kwenye jamii.
Okay. Msiwachokoze wanaume, ulikuwa na maana gani?
Nilisema katika kupunguza ukatili, sisi wanawake pia tunayo kazi ya kuhakikisha hatujiweki kwenye mazingira ambayo tunaweza tukafanyia ukatili hasa na wanaume.
Okay.
Hasa kuna muda sisi wanawake tunapelekea wanaume kutufanyia ukatili kwa yale tunayoyafanya.
Waambie.
Kwa hiyo tunakuwa kama tunawachokoza. Aidha unaweza ukakuta kuna lugha za matusi. Wapo baadhi ya wanawake wanawatukana sana wanaume kiasi kwamba anaweza kumtukania hadi wazazi wake, akafanyaje. Sasa unakuta ile hali inampa hasira mwanaume, inamprovoke kiasi kwamba unashangaa ameenda kutenda kosa la jinai kwake mwenyewe, ambayo inakuwa inageuka tena ukatili.
Okay. Okay.
Wapo wanawake ambao wanaripotiwa pia kuiba mali za ndani za ndoa, wengine wameaminiwa, wamepewa mitaji ya biashara, lakini unakuta sasa zile hela baadaye anaulizwa, niliweka ndani hela ya kufanyia maendeleo, hela iko wapi? Anaanza kuhangaika huku, anahangaika kule, anafanya hivi, haeleweki, yani anakuwa hana majibu sahihi. Pale vile vitendo vinasababisha muda mwingine wanaume wanaweza wakakimbia nyumba au wakaacha kutoa huduma kwenye familia. Hayo, huo ndio uchokozi nao umaanisha kwamba tusiwe tunafanya vitendo ambavyo vinasababisha sasa baadaye kufanyiwa ukatili ambao unaweza ukawa ni kupigwa, unaweza ukawa ni kutelekezwa au matendo yoyote ambayo yanaweza kawa kwako pia ni kero, lakini unakuta cha kwanza wewe ndo ulianza.
Au vipi? Sawa sawa. Jamani, ni Elizabeth Swai ambaye tutakuwa naye hapa leo tukizungumza kuhusiana na hali ya ukatili ipo vipi hapa Iringa na namna gani ambavyo wanashughulikia. Anazungumzia ukatili wa kijinsia. Uliniambia nisalimie. Nimesalimia na kuuliza swali.
Umesalimia na kuuliza.
Ehe.
Na swali ulilouliza ni linalokunufaisha wewe pia. Kwa hiyo
Nimetanguliza maslahi.
umetanguliza maslahi yako. Lakini hapo utaniambia wanaume wenzangu huku ndo wameniagiza, wamenipush na nini.
Sawa sawa. Hiyo clip imeenda. Hiyo Swai imeenda tayari.
Hiyo
Hiyo ndo clip ya kwanza leo nitaiposti kwamba wanawake msiwachokoze wanaume.
sawa.
Jamani, sasa jamani, tusichokoze matatizo au tusichokoze changamoto kwenye maisha, kwa sababu kama unazichokoza changamoto na huna bima ni jambo baya sana.
Sahihi.
Labda uchokoze hizo changamoto tayari ukiwa una uhakika wa bima. Na ndio maana ndugu zetu NIC wana ujumbe mahususi kwao. Ujumbe wenyewe uko wapi? Huu hapa. Ndugu zetu shirika la bima la taifa NIC, yani NIC Insurance, limekuletea bima ya maisha ya majaliwa au kwa jina lingine inafahamika kama bima ya maisha ya endowment. Hii ni bima ya maisha inayotoa ulinzi wa kifedha endapo mteja, yani wewe mwenye bima, utafariki dunia katika kipindi cha bima, na inafanya kazi kama mpango wa akiba endapo mtu ataishi mpaka mwisho wa mkataba wake. Hii ni bima ya maisha ya miaka 9 inayotoa dhamana ya kifedha kwa mteja au wategemezi wa mteja endapo mteja atamaliza mkataba wake kama nilivyosema, ama akipatwa na janga la kifo kabla ya kumaliza mkataba wenyewe. Ukitumia bima hii utapata fursa kubwa mbili kwa wakati mmoja. Kwanza, kujiwekea akiba na kuwezesha kutimiza malengo yako ya muda mfupi, ambapo utapata mafao ya mkataba kila baada ya miaka 3. Lakini jambo lingine, itakulinda wewe na wategemezi wako. Yaani wategemezi wako pia watalindwa kifedha endapo utapatwa na janga la kifo. Sio kwamba watalindwa kwa mitutu, kwa bunduki, kwa fimbo, watalindwa kifedha. Sasa ili upate mawasiliano, maelezo zaidi, tafadhali na kusihi uwasiliane na NIC kupitia nambari ya bure ambayo ni 0800110041. Nimeenda haraka, narudia tena 0800110041, ama waandikie kwenye email info@nicinsurance.go.tz. NIC Insurance, sisi ndio bima.
Ndiyo bima. Sawa, Eliza, sasa nitatamani hapo tu kabla hatujaenda mbali zaidi, tupe tu tathmini kwa ujumla ya hali ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wa Iringa. Ipo vipi?
Au anze kutuambia kwanza ukatili wenyewe ni nini?
Ukatili ni nini? Sawa.
Ukatili wa kijinsia.
Ili tujue tunavyoenda huko kwingine. Sawa. Ukatili wa kijinsia ni nini?
Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kinachompa mtu madhara ambao unaweza ukawa, kitendo hicho kinaweza kikawa kimwili, kinaweza kikawa kingono, kisaikolojia ama kiuchumi. Na unapofanyiwa kitendo hicho inaweza ikawa ni kwa sababu ya jinsia yako vile ulivyo. Na hiyo inatupeleka kwenye zile aina kuu za ukatili ambazo ziko aina kuu nne za ukatili, ambao ndio tunaanza na ukatili wa kimwili. Ni yale matendo ambayo yanafanyiwa watu juu ya mwili wao na yanaonekana kwa macho, yanahusisha makosa mbalimbali ya jinai kama vile shambulio, ambayo tuna shambulio la kudhuru mwili, tuna masuala ya kujeruhiwa, kuchomwa moto, kumwagiwa maji, matendo yote, sijui tindikali, hizi asidi zinazofanyiwa kwenye mwili, hayo matendo yote ni masuala ya ukatili wa kimwili. Na hii inaenda mpaka kwenye upande wa watoto. Zipo zile adhabu ambazo wanachapwa fimbo au wanapewa adhabu ambazo muda mwingine zinaweza zikawaletea madhara ya kimwili. Huo tunasema ukatili wa kimwili. Wapo wengine wanang'atwa, wengine wanachomwa moto, wanafinywa na visu, mara vijiko, yani mtu ili kukazia yale maumivu. Huo ni ukatili wa kimwili. Lakini tuna ukatili mwingine ni masuala yote yanayohusisha ngono, kwa maana tuna makosa hapo ya jinai, masuala ya ubakaji, ulawiti, mashambulio ya aibu, haya masuala ya picha za utupu kusambaza mitandaoni, zote hizo makosa yote yanayohusiana na masuala ya ngono, hadi mambo ya ukuadi yanaingia, mambo ya dangulo, kuendesha biashara za ngono ili upewe malipo ndo ufanye ngono, zote hizo haziruhusiwi kisheria, yanaingia kwenye masuala ya ukatili wa kingono. Halafu kuna ukatili wa kisaikolojia. Hii na
Twende taratibu kidogo afande. Ukuadi ni kinyume cha sheria, eh?
ukuadi ni kosa.
Ukuadi.
Ukuadi ni kosa. Kwanza kumtongozea mtu mnatakiwa ni makubaliano ya watu wawili, sio uanze wewe unakaa eti rafiki yako ndo aende. Hiyo hairuhusiwi.
Kwa hiyo kumkuadia mtu unafanya kosa.
Ni kosa, anatakiwa aende mwenyewe.
Jamani, mmeichukua hiyo? Kumkuadia mtu ni kosa kisheria.
Yeah.
Na hii adhabu yake usipoangalia angalia inaweza kukuchukua muda gani? Ukapata adhabu gani yani?
Ni muda mrefu kama ukitaka kabisa nakupa live kutoka kwenye kifungu cha sheria, kwa sababu sheria iko kwenye simu hapa hapa.
Kwa hiyo unaweza ukakamatwa ukapelekwa na mahakamani kabisa
Unapelekwa na mahakamani, kila kitu unafanyiwa. Yeah.
Sasa hii ni kwamba yule mwanamke ndo anaweza karipoti kwamba huyu amenikuadia kwa huyu, ama nani hapa ana
Ipo namna ambayo anaweza kahusika mtu yoyote kwenye swala la ukuaji. Wapo wanawake ambao wanahusika, yeye kazi yake ni kutafuta wanawake kupeleka kwa mwanaume. Wapo wanaume ambao wanakuwa na wenyewe wako pale mtukati, yeye kutafuta wanawake kupeleka kwa wanaume.
Okay.
Lakini ukuaji mara nyingi pia ikihusisha masuala ya watoto, adhabu huwa inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu pale na wewe unakuwa umeingia kwenye watenda wale makosa kuhamasisha lile tukio kwenda kutendeka.
Okay.
Kwa hiyo wapo ambao wanaenda kwa wanafunzi, anaenda anatongoza kule, anafanyaje bwana, twende twende, anampelekea mtu. Ile pale ni kosa.
Sawa, tuendelee. Ulikuwa unaendelea na ukatili wa kisaikolojia.
Ukatili wa kisaikolojia pia huu ni kitendo chochote kinachompa mtu madhara kiakili. Kwa hiyo hii inahusisha makosa yote, utani uliopitiliza, lugha za matusi, kuna masuala yale ya kutishia. Kutishia, unaweza ukamtishia mtu kwa maneno, ukamtishia mtu kwa silaha, ukamtishia mtu kwa aina yote ile ambayo uwezi, utaona nitakachokufanyia. Ile ni kutishia. Kwa hiyo hayo yanamfanya mwenzako apate madhara ya kisaikolojia kwamba atanifanya nini? Haitaki muda mwingine unaenda kabisa katika kutaka kama unamuua, unaishia pale. Kutishia kwa silaha, wapo wengine wanamiliki silaha. Unakuta sasa ugomvi kidogo tu umetokea hata ndani ya familia, kisa wewe baba una bastola, Tayari umeshatoa naua nakuua, ile pale ni kosa kisheria. Kwa hiyo masuala hayo hivyo, lakini huu ukatili wa kisaikolojia huwa unaweza pia mtu akapigwa akapata na madhara ya kisaikolojia.
Mhm.
Mtu anaweza akabakwa akafanyiwa ukatili mwingine huu ni ukatili ambao unaingia kwenye katili zote, lakini yapo hayo makosa ambayo kama hayo kutishia, lugha za matusi, kumsingizia mtu uongo, kumtaja mtu uchawi, masuala hayo yote yanaingia kwenye masuala ya kisaikolojia.
Mm. Okay.
Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kiuchumi. Sasa ni kitendo chochote kinachompa mtu madhara kwenye masuala ya uchumi wake, wa masuala ya kupata kipato. Wapo wengine wanafanyiwa fujo maeneo ya biashara, wapo wengine wanazuiwa kufanya kazi, wengine wanazuiwa kusoma, wengine wanazuiwa fursa ambazo yeye baadaye zitamuendeleza ili yeye sasa aje kuwa vizuri kiuchumi.
Mm.
Fursa zile zinakatwa. Wengine wanachomewa vyeti vyao, si vya nini, yani ni mtu kumzuia tu ile asiendelee mbele yeah.
Asiende songe mbele. Mm. Sawa sawa. Na kwenye hayo makundi manne yote ambayo umetuambia hapo ya hizo aina za ukatili, kwa mkoa wa Iringa hali ipo vipi?
Ukatili ambao upo sana ni huu ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Huu ukatili wa kiuchumi upo, lakini sasa tutakuja kuona kwenye zile sababu, unakuta muda mwingine ni mila na desturi na imani potofu na dhana zile ambazo watu wanaamini, labda mimi natamani hivyo, mwanamke akifanya kazi hawezi akaishi kwenye ndoa, sijui nini, mambo kama hayo yanaingiliana, lakini zile ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila siku ni huu wa kimwili, wa kingono.
Mhm. Mm. Ambao kundi gani hasa ambalo linaathiriwa zaidi na aina hizo za ukatili?
Hizi aina za ukatili, kwa sababu kwa makundi tuna makundi ya aina tatu. Tuna watoto, tuna wanawake, tuna wanaume. Kwa hiyo kundi la kwanza ni watoto. Watoto wanapofanyiwa ukatili ni kwa ajili ya ule utoto wao, na muda mwingine wanaweza kufanyiwa na watu wale ambao wanawalea majumbani, lakini wapo watu mitaani. Yani akifanya kosa kidogo anaweza kupata adhabu kubwa sana, kwa sababu ya vile hawezi kujitetea, hawezi kurudisha na hajui kama vile mwingine.
Kujitetea.
Mtoto mwingine yani anafanyiwa ukatili mpaka inakuwa ni sehemu ya maisha yake, kiasi kwamba yani anakaa, yani kuna watoto wengine anaweza kafika nyumbani, yeye mwenyewe anaenda kutafuta fimbo, yeye mwenyewe anakaa tu pale aje apewe adhabu. Mama kama ni mama hayupo, anajua hapa leo lazima nije nichape. Unakuta mtoto kajiandalia fimbo hapo, kapiga na magoti tayari, yani hayo ni eneo la maisha yake kwamba lazima apigwe. Kwa hiyo unakuta kwa ajili ya ule utoto wake hajui, anajua labda ndio maisha ya kila siku yako hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto ana alama mwili mzima, yani ameshazoea kufanyiwa ukatili mpaka majirani wamekuja kujua, yani wamechelewa sana yeah.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana kwenye upande wa kuripoti matukio. Watoto wale sio rahisi kwenda sehemu wakaenda kuripoti, kwa sababu wao wanapofanyiwa hata ukatili wa kingono. Wapo watoto wengine wamefanyiwa ukatili ndani ya familia kiasi kwamba wanaona labda baba wote wa watoto wengine na wenyewe waga wanafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta yani kanakuwa kako kwenye comfort tu zone, yani kama kwenye hali ya kawaida, yani kanaona tu labda ndio watoto wote wanafanywaga hivyo, kwa sababu kameanza kufanyiwa ukatili, hajaanza hata kuwa na akili ya kujua hichi kibaya hichi kizuri.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na ule ukatili wake. Kwa hiyo kundi la watoto wanafanywa sana ukatili, na tunahamasisha sana jamii kuwa wanawasaidia watoto kuwasemea.
Kwa hiyo mm.
Tunashukuru sana upande wa walimu. Walimu wamekuwa wakiibua sana matukio ya ukatili ambayo yanafanyika majumbani.
Mm.
Japo na majumbani wanaibua ukatili unaofanyika na walimu, lakini kwa walimu ni kiasi kidogo ukilinganisha na ukatili unaofanyika kwenye huku majumbani au huku mitaani, kwa sababu mwalimu ana utaalamu wa saikolojia, anaweza kumuona mtoto amefika hana raha, hachangamani na wenzake, afanye hivi, anashindwa kutembea, anaweza kamuita, ehe, nini kimekukuta?
Mm. Majumbani.
Na leo labda nimepokea adhabu kali hivyo. Akifunua mtoto nguo, anakuta mtoto ameharibika sana. Lakini wapo wengine wanaofanyiwa ukatili wa kingono maeneo mbalimbali, na wao hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wanabaini vitendo kama hivyo hivyo.
Mm.
Lakini pia na wanajamii sasa hivi wamekuwa na uelewa wa kutosha, wana uelewa mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo wakiona tu kwamba kuna dalili zozote wanakuja kutupa taarifa. Lakini kundi la kwanza ni hili la watoto, kundi la pili ni hili la wanawake.
Mhm.
Wanawake na wao wanafanyiwa sana ukatili.
Na hapo kabla hatujaanza kwa wanawake, kwenye kundi la watoto ni kama kwenye huo ukatili wa kingono watoto wengi wanaathiriwa wakiwa kwenye familia zao, yani ndani ya familia. Kwa hiyo tathmini ambayo umenipatia.
Watoto wengi ni watoto wengi wanafanyiwa ndani ya familia, lakini na watu wa karibu na familia, majirani hapo, hiyo jamii ambayo wanaishi pamoja, wengi wanafanyiwa hivyo. Kwa hiyo ndani ya familia, tunapoongelea ndani ya familia, tunaanzia na wazazi.
Mhm.
Alafu ndugu zao wale wajomba, mashangazi, mama mdogo, kwa sababu ukatili upo aina nyingi. Familia hizi za Kitanzania pia tuna familia hizi mnakaa extended family, kwa maana ya mashangazi. Unaweza mtoto amefiwa labda na mzazi, ama mzazi amekuwa na uwezo wa kumsomesha akachukuliwa na babake, labda ameenda kukaa na mama wa kambo, au kaenda kukaa na shangazi na mama mdogo. Unakuta muda mwingine anapokea hali ya ukatili kwa maana ya vitendo vya unyanyasaji kwa mtoto. Lakini hata hivi vitendo vya ngono anaweza akafanyiwa na watu wa karibu. Jirani ameenda kucheza nyumba ya pili kwa watoto wenzie, kaja jirani ambaye akili zake ndio hivyo tena, akaanza kuweka mawazo mengine, akaenda kumfanyia kitendo cha ukatili.
Sasa.
Lakini ile kuwalaza watoto sehemu moja wakafanyiana ukatili, dada na mtoto, yani wa familia moja, kaka akawafanyia wadogo zake, wajomba hivyo. Mtoto ameenda kutembea, umeenda kumpeleka likizo, kama kipindi cha likizo watoto wengi wameenda kutembea kwa ndugu, na sasa muda mwingine inabidi kuwa makini sana kwenye kuwafuatilia, kwa sababu ipo nafasi, vipo vitendo ambavyo vimesharipotiwa kufanyika na ndugu wa karibu na majirani, ambao muda mwingine sasa watu tunakuta sasa wanaaminiana na tuna changamoto sana pale ambapo imetokea kwenye maeneo kama hayo majirani.
Tayari wanaaminiana.
Tutafanyaje? Huyu ni jirani yetu. Sasa kama alijua ni jirani yako, kwa nini alienda kufanya kwa mtoto pia? Huyu mtu anajua kabisa mimi huyu ni mwanangu, kwa nini anafanya? Na anajua hili tukio limekatazwa kisheria. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu sana ili sasa matukio hayo waendelee kuyaripoti, kutoyafuga.
Sawa sawa.
Kutoripoti matukio ni kwamba hautaki tena lile tukio litokee.
Sawa sawa. Tuje sasa kwa hilo kundi la pili.
Kundi la pili ni ile kundi la wanawake ambao na wenyewe matukio ya ukatili yamekuwa yakitokea sana kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya ndoa, kwa maana ya wenza wao wa karibu wamekuwa wakiwafanyia matendo ya ukatili. Wapo wengine wako ndani ya ndoa, wengine wako tu wachumba, lakini ameshaanza kupokea vitendo ambavyo sio, kwa sababu pia kuna mambo ya mila na desturi. Unakuta muda mwingine hamtakiwi kuongea, hutakiwi kufanya kile. Muda mwingine ndio hivyo, mtu anaweza akawa amekosea. Sawa, kuna kupishana, lakini sasa ndio kupishana, anaweza akapokea adhabu mpaka akaenda kulazwa hospitali. Yaani mwanaume akikupiga lazima ukalazwe. Sasa hiyo ni matendo ya ukatili. Na kuna masuala ya wivu wa kimapenzi, kuna sasa hivi kuna masuala ya utandawazi, mambo ya simu, message tu imeingia tayari, nani kakutumia message, umeanza tabia zako, sijui nini, tayari lugha za matusi, atapigwa, atafanyaje, aina vitendo vyote vya ukatili mtu anaweza akavipokea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo muda mwingine wanapokea sana vipigo, lakini sasa kinachosikitisha kwa upande wa wanawake ni imekuwa kama sehemu ya, yani ni kama sehemu ya maisha.
Ndio.
Yaani mwanamke anaweza kapigwa na watu wakasikia, alafu wakaona ni mambo ya ndoa tusiwaingilie.
Kwa nini? Yaani sababu ni nini?
Bibi na bwana akigomba, ni mila zile, ni mambo ya imani, ni mila na desturi tu, watu wamezoea hivyo. Sasa hivi tu uelewa sasa umekuwa mpana kwa jamii, unakuta watu wanaripoti, hata wakisikia mtu amepiga kelele wanaenda kumsaidia. Lakini ilikuwa ile yeye anayepigwa na wengine wanaosikia anapigwa, kila mmoja anaacha. Na ikitokea labda we sasa hivyo amepata madhara hayo mpaka mnampeleka hospitali. Lakini kile kipigo tu kapigwa, mwingine haji haendi hata hospitali haendi. Anaona tu labda nitapona, nitapona, kumbe ndani unakuta anaendelea kupata madhara. Kwa hiyo ukatili kwa wanawake pia tunajitahidi sana kuendelea kuelimisha jamii, kuachana na hiyo mtu mzima kuanza kumpa adhabu. Adhabu tunawapa watoto wadogo ili kwa sababu tunajua akili zao ziko kwenye ukuaji.
Nakuwa.
Kwa hiyo unapomshtua hivi kwamba hiki kibaya, lakini kwa mtu mwenye miaka 18 kuendelea kumpiga,
Na mfano kwa mkoa wa Iringa, pengine kwa wanawake ambao wanapitia aina hiyo ya ukatili, pengine wenza wao wakiulizwa wanasema sababu ni nini ambazo zinapelekea wao kuwafanyia ukatili wanawake zao?
unakuwa unafanya kosa. Sababu ndo zipo sababu mbalimbali ambayo muda mwingine mwanamke kwenye ndoa yapo majukumu ambayo anatakiwa ayafanye. Kuna muda mwingine unakuta mama hajafanya, au ndio hivyo amechelewa kurudi, au ndio hivyo amefumaniwa message kwenye simu. Muda mwingine kuna mambo mengine ni haya tu ya kuishi kawaida tu, kwamba amefika nyumbani mwanaume amekuta mama hayupo, watoto hawajaoga, hajafanyaje, haelewi mama hajaaga, tayari hicho ni kipigo. Kwa hiyo muda mwingine ni haya mambo madogo madogo ambayo yanatokea ndani ya familia. Wapo wanaume wengine wanashindwa kujizuia, unakuta anaenda anapiga. Muda mwingine ameshindwa tu kukaa vizuri, labda na ndugu wa mume amekuja ameanza kuongea, kuna uchonganishi pale unaweza ukatokea kipigo.
Kwa hiyo ni yale makosa ambayo ni ya kawaida yanaweza kawa yametokea ndani ya familia. Ndio maana hata tunavyoanza na huyo
Lambert.
Ndio. Lambert.
nani wa kwanza, Lambert, Mr. Lambert ameuliza kwamba wanaume inakuwaje sasa wanachokozwa. Utachokozwa, lakini sisi hatutaki upige. Yaani hamna sehemu ambayo unaweza ukaelezea kwamba ukapata wewe haki ya kusema kwamba nilimpiga kwa sababu alinifanyia hivi na hivi. Ziko mamlaka ambazo zinashughulikia hayo makosa sasa, ambapo unaweza, zipo kuanzia serikali ya mtaa, yupo balozi, yupo mwenyekiti, yupo kata, afisa mtendaji, mpaka unafika kituo cha polisi, kwamba na wewe ukifanyiwa kosa na mwanamke unatakiwa uripoti ili mamlaka husika imchukulie hatua yule mwanamke kwa ajili ya hilo kosa alilokutendea.
Anatakiwa apite huko kote kuripoti.
Kama na wewe amekufanyia labda amekuibia. Wizi ni kosa, haitakiwi mtu akuibie. Kwa hiyo ukiibiwa hela, sio uje uanze kupiga mpaka uue, unaanza kumkanyaga dada wa watu, unafanyaje? Mwisho wa siku unaweza ukapelekea makosa mengine.
Lakini hapo kwenye kuibiwa si inabidi awe na uthibitisho kwamba kweli aliibiwa.
Watu sasa wako wawili tu wenyewe chumbani, na muda mwingine mwanamke anakubali kwamba ni kweli nilichukua, nimefanyia, mbona hukuniambia? Ndio kipigo kinaanzia hapo. Sasa ukiona umefikia kwenye hiyo hatua ya kuona umekwazwa kwa namna hiyo, unatakiwa ukatoe taarifa.
Okay.
Utoe taarifa. Na makosa mengine hapo ni makosa ambayo ni madai. Umeenda umemfumania mwanamke, si umefanyaje? Ni makosa ambayo ni kama amevunja yale makubaliano yenu. Kwa hiyo ni makosa ambayo unaweza ukaenda mahakamani, unaweza ukaenda ukaanzia baraza la kata la usuluhishi, akaitwa pale mkasameana, kama amesema kama mmeamua kuendelea na mapenzi yenu, muendelee na mapenzi yenu. Lakini sio wewe kuanza kuchukua hatua za kupiga, mara unataka kuua, mara nini. Na hivi vitendo tumesema vinapelekea hadi makosa ya mauaji. Mwisho wa siku wewe utaishia magereza. Mwisho wa siku wewe utaishia kupata adhabu kubwa, na unakuta muda mwingine mna familia, mna watoto.
Sahi.
Sasa kuna haja gani ya wewe kwenda kuishia magereza? Watoto wale wanakosa mama, wamekosa baba, wanabaki tena, ndio tunaingia watoto wa mitaani. Tunaingia watoto wameanza kukosa wanapata mazingira magumu. Ulikuwa ni unafanya kazi vizuri, kama hivi ni mtangazaji, una ajira yako, mwisho wa siku unaanza kwenda magereza, unakosa uelekeo. Lakini pia kuna familia yako, kuna grupu kubwa nyuma yako ambayo liko linakuangalia wewe, linakutegemea.
Nakutegemea.
Sasa haya mapenzi kwa mtu mmoja tu ya kusababisha ukapoteza maisha yako yote, kwa sababu sheria zetu zinataka kuwatoa watu kwenye jamii na kuwapeleka huko magereza ili wakajifunze. Sasa huo muda unakuwa umeshapoteza wewe maisha yako yote, kwa sababu kazi utaacha, haitakusubiri.
Ndio.
Na ajira watu wako wengi sana ambao wanaweza kwa kubadili wewe ndani ya dakika moja. Kwa hiyo sasa wewe ndio unayekuwa unapoteza. Ndio maana sasa kunakuwa kuna hivi vituo vya polisi, zipo mahakama, yapo magereza.
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe ni kuchagua. Sasa kuna watu wengine wanakuwa kama hawajui, ndio tunatumia sasa hizi forum kama hizi kuelimisha jamii kwamba unapofanya kitu kama hicho ujue kabisa madhara yake ni makubwa, sio baadaye kuja kuonana watu wabaya, afande ameniweka sijui wapi amenipeleka. Ujue kuna madhara makubwa kwenye kufanya ukatili.
Sasa ulikuwa una kitu hapo?
Hapo hapo.
Okay.
Umezungumza jambo moja hapo kwamba kuna wakati inatumika busara ya kuyaweka sawa mambo alafu watu wanaendelea na maisha. Lakini kuna watu wanaitumia hii ya kumalizana kama njia nyingine ya kuendeleza ukatili. Yaani kuna vitu vinatokea huko, mtoto amebakwa au amefanyiwa ukatili mwingine wowote, wanamalizana ndugu, jambo ambalo linamwathiri mtoto. Hii ipo kwa namna gani hapa na nyinyi mnafanyaje masuala ambayo yana athari kubwa, lakini watu wanamalizana sio kituo cha polisi, wanamalizana nyumbani?
Hii tulikuwa tunaongea, tulikuwa tumeongea kwenye masuala ya ndoa, ya mahusiano, kwa maana ya kwa nini wanawake wanapokea wanafanyiwa ukatili. Yapo makosa ambayo muda mwingine ya hisia, ndio maana tunasema hiyo mnaweza mkakaa mkaongea. Lakini kwenye masuala ya makosa ya jinai kwa watoto kama masuala ya ubakaji, haturuhusu masuala kama hayo.
Kumalizana.
Hamna kumalizana. Mtamalizana vipi sasa? Kosa kubwa lina adhabu ya miaka 30, maisha jela, unamalizanaje? Kwa hiyo ikitokea hivyo huwa tunawachukulia hatua. Tukibaini tu kuna sehemu amekaa kikao kwa ajili ya kusuluhisha kesi ya ubakaji, hilo ni kosa jingine la sheria, unaficha uhalifu.
Na wote wanashughulikiwa.
Wote kile kikao kizima kinashughulikiwa. Ni kama hata ndoa za utotoni. Wote mnaohusika pale mnakuwa mmeingia kwenye kutenda kosa.
Mpaka mpishi.
Mpaka mpishi, mpaka aliyeleta mchele.
Mnampakua wali.
Sawa jamani, huyu ni Elizabeth Swai ambaye yeye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Iringa. Anatupitisha kwenye kufahamu hali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Iringa, na hapo alikuwa anatupa picha ya hayo makundi ambayo yanaathiriwa zaidi na ukatili hapa mkoani Iringa. Tumeanza, ametuelezea kwenye kundi la watoto, kundi la wanawake, na sasa tuelekee sasa kwenye kundi la tatu ambalo ni kundi la wanaume.
Yeah.
Wao wanaume hali yao ipo vipi kwenye ukatili?
Hali ya wanaume, kwanza wanaume wana uripotiaji wao bado asilimia ni ndogo, lakini tunatambua kwamba wanaume wanafanyia ukatili.
Hawaji kuripoti wanaume.
Wao wanaona kama ile wanaume wao si unakuwa kama, yani wao unajua ndo wafanya maamuzi, wao ndo wanaona kama ni kuoa, wameenda kuoa wao. Kwa hiyo muda mwingine anawaza hivi, mimi si ni mimi mwenyewe ndo nilienda yani kama nilienda kuleta hichi kitu kinachonifanyia ukatili, sasa nafanyaje? Kwa hiyo muda mwingine unakuta anapata huo ugumu kwa ajili ya zile mila na desturi zao potofu ambazo muda mwingine wanahisi kama kushtaki ni kama anakuwa anajishushia ile hadhi ya kuwa mwanaume, kitu ambacho tunajitahidi sana kuwaelimisha wasione ikawa hivyo. Na wengi wanaoripoti unakuta ni wale ambao mara ya kwanza muda mwingine alishawahi kushtakiwa. Kwa hiyo tukamwambia hapana, kwa hili kosa itakiwa wewe uje ushtaki ili sisi tuchukue hatua kwa mwanamke. Kwa hiyo unakuta baadaye na mimi nimerudi sasa, nimefanyiwa ukatili. Kwa hiyo naye anakuja anashtaki.
Anashtaki.
Wapo wanashtaki. Wanashtaki tena kwa mkoa wa Iringa ukilinganisha na mikoa mingine tuko vizuri.
Ndio.
Wanaume wanashtaki.
Na wanaripoti
Wanakuja kutoa taarifa.
Wanatoa taarifa.
wanapitia ukatili wa aina gani hasa?
Wanapitia ukatili. Sasa ukatili wa wanaume ndio huo ambao muda mwingine unakuta labda anaweza lugha hizi za matusi, na wengine ni wivu wa kimapenzi sana. Wale ambao unakuta amerudi nyumbani labda amemkuta mwanaume mwingine ama amegundua kitu ambacho kinampa shida sana kwenye masuala hayo ya mahusiano yake, anakuja anasema, na muda mwingine wanaleta kama ni mke wake aje, mimi nachotaka mwite huyo mtu hapa ili sehemu ambayo iko sehemu salama, nataka kuongea naye 1 2 3, na tunafungua kesi kwa ajili yao. Ila sasa wanaume hawa pia wanashtakiwa sana kwa sababu yapo makosa mengine ni ya kwao tu by nature. Sasa kwa mfano swala la vipigo, yani hili lipo tu kwa mwanaume, yani muda mwingine yeye kwa imani zake kwamba anahisi labda akimpiga anamrekebisha mtu. Sasa huwezi kumrekebisha mtu ambaye tayari amesha, sasa samaki mkunje angali mbichi, yule tayari ameshakuwa amekauka. Unaongea naye, hamna masuala ya kuanza kutumia nguvu kubwa. Hata ukitumia nguvu kubwa kama mtu ameamua, yani hiyo ndio kitu ambacho kipo ameamua kukufanyia, yeye ni ameshaamua akiwa mtu mzima.
Ndio.
Lakini kuna swala la matunzo. Tuna kesi nyingi zinawakumba wanaume kwenye masuala ya kutelekeza familia. Wapo wanaofanya hivyo kama njia ya kukomoa kwamba amefanyiwa ukatili, kwa hiyo sasa ameamua kukimbia familia. Wapo ambao wanafanya hivyo kwa namna tu vile ambavyo wanaona huyu watalelewa na mama yao. Mama yao mbona anafanya kazi, au yani wanaamini kwamba akiacha kutunza yeye anajiangalia anakuwa ana ule sio binafsi, yani akipata anafanya kazi, lakini sasa kwenye kutunza yeye akipata mshahara ni kujiangalia yeye avae, anaangalia mahitaji yake yeye, akaweke heshima baa.
Mwanaume huyo.
Kama ni wakulima anakuambia wakishaenda kwenye kuvuna, yeye sasa ni kuongeza mke wa pili, yani haangalii mahitaji yale ambayo kwamba hapa nifanye nini, nifanye hivi, nifanye vile.
Na
Kwa hiyo unakuta wanashtakiwa sana kwenye makosa ya kutelekeza.
familia hawatunzi familia wanaume.
Hawatunzi familia. Wapo wengine wana maelezo potofu eti mimi niliombwa mbegu. Kwa hiyo nilikubaliana tu na huyu mwanamke kwamba anataka tu mbegu, mimi mtoto atalea mwenyewe. Kitu ambacho ni makubaliano hayo tunasema kisheria hayazuili, yani yanazuilika, ni null and void. Kutoka mwanzo hayakubaliki kisheria. Hamna sehemu ambayo utasema eti mimi nilienda nikatoa mbegu alafu eti hiyo mbegu isitunzwe. Hamna kitu kama hicho.
Hiyo haitakiwi kabisa hiyo.
Haitakiwi kisheria. Hayo ni makubaliano haramu. Kwa sababu sheria ya mtoto inakutaka wewe kama baba wa mtoto, ukizaa mtoto umhudumie, umtunze.
Haramu.
Masuala ya kusema eti niliombwa mbegu za mahindi,
Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna mwanamke anasema bana, mimi nipatie tu ujauzito, mtoto nitalea mwenyewe, wewe potea.
mtego.
Huo ni mtego.
Huo ni mtego.
Swala la mtoto akishazaliwa unatakiwa utunze. Kwa hiyo mwisho wa siku hamna makubaliano kama hayo. Na wanawake wengi wanajua kabisa kwamba akishanipa tu huyu ana kazi atatunza. Sasa wewe jifanye umempa mbegu eti umeshaachana sijui aje. Atarudi, na akirudi lazima utunze.
Na kimsingi hata kama kweli mnafanya hivyo kwa namna yoyote hiyo ni kuvunja sheria.
Ni kuvunja sheria.
Ni makubaliano haramu.
Hayo makubaliano ni haramu. Ni kama tu anayeuza bangi.
Kitendo cha kusema kwamba nipatie mtoto nitalea ni
Huwezi ukaja kituoni ukasema eti nimeibiwa bangi. Hamna hayo makubaliano. Utakuja hapa umeibiwa bangi, hiyo bangi uliitoa wapi? Na nani amekuruhusu uwe nayo hiyo bangi?
nilikuwa naileta kwenu kama kithibitisho.
Nimeibiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuna makubaliano ya hivyo kwamba eti wewe tu, hapana. Unachotakiwa ni kutunza. Na hata kwenye masuala ya ndoa, sheria ya ndoa yenyewe bado imempa, yani sheria kwanza imempa majukumu mengi sana mwanaume. Hawa wanaume kwa sababu sasa hivi wameanzisha umoja wao wa wanaume, nimeona umoja wa wanaume Tanzania na nini, wapaze sauti sasa hivi sheria labda ibadilishwe.
Okay. Okay.
Lakini mpaka sasa sheria ya ndoa inampa jukumu kubwa. Yaani jukumu la kulea mke uhakikishe amekula, amevaa, ameishi, amelala sehemu nzuri, ni wewe baba, mke na watoto. Masuala kusema tu nimelipa ada imetosha, hapana. Mama hao je?
Moja kati ya kitu ambacho naamini watu wanaosikiliza wamekunja sura wanaume wengi ni hicho ulichosema.
Na hiyo ni ukweli mchungu, najua hapa nimegusa kwenye mshono.
Haimezeki kirahisi hiyo.
Lakini ni kwamba ni jukumu la mwanaume, ni jukumu la baba, hata watoto. Ni jukumu la baba, uwe unakaa naye, hatuna mtoto haramu. Wewe mahusiano yako yamekushinda, it's okay. Ni sawa kabisa, mnaruhusiwa na sheria zipo, mtatengana. Lakini swala la kutunza mtoto, swala la malezi ni lazima, ni wajibu kwa wewe baba kutunza mtoto.
Malezi.
Na sio tu kumtunza kwa kutuma tu hela kwenye M-Pesa.
Sawa.
Siku nyingine unatakiwa uende ukajenge pia bond, uwe unaongea naye, unaenda kumsalimia, mtoto naye afeel kwamba yuko na baba.
Sahihi.
Sawa. Nataka ni
Okay. Okay. Wakati kuna kitu unaangalia humu kwa wanaume, unajua Eliza pia kuna kitu, afande Eliza kuna kitu amekiongea ni sensitive kidogo.
humo humo kwa wanaume.
Nafikiri hata kwa hizi siku ambazo tumekuwepo Iringa, Abdallah pia atakuwa ni shahidi. Kuna pahala tulipita, kuna wanawake alikuwa akizungumza nao Abdallah, na wakagusia hilo eneo la matunzo kwamba mimi ndo yani kichwa cha familia, yani mimi ndo nafanya kila kitu. Kwa hiyo nikisema mimi nilale, familia yangu itakosa chakula, watoto wangu hawataenda shule. Abdallah akawauliza, baba zao wako wapi? Akamwambia, hawa watunzi familia, hawafanyi chochote. Sasa na wewe umesema hicho kitu kwamba kesi mnazozipata pia hapo ni wanaume kuto kutunza familia. Ina maana hii kesi kwa Iringa ni very serious.
Ni matukio ambayo yamekuwa yanaripotiwa mara kwa mara. Yaani hapa haiwezi kapita siku tukio la kutelekeza la mtu kuja kuomba matunzo. Na matunzo mara nyingi huwa anaomba mwanaume mwenye hela. Mwanamke akishajua kwamba hapa nimeingia sehemu ambayo sio, unakuta ndio huyo anapambana. Lakini wale ambao wanajua kabisa huyu mwanaume ambaye nimezaa naye ni mfanyakazi, ni mtumishi, yupo sehemu fulani, ana uwezo wa kufanya namna na mimi nikapata matunzo, anakuja kumshtaki. Ya, anakuja kumshtaki. Kwa hiyo na sasa hivi nashindwa kuelewa kwa nini wanaume wanapenda sana hivyo mambo ya kulelewa. Yaani mwanaume analala ndani, mwanamke anaenda kufanya kazi za hatari, alafu baadaye anakuja analetewa tu chakula anakula.
Na wamerelax tu.
Alafu huyu mwanamke ameenda huko amepata shida, lakini tena mwanaume tena anakuja anampiga. Anapata wapi hizo nguvu sana za kupiga mwanamke ambaye tena ndo anampa na chakula, anafanyaje? Wapo wanawake hapa wanafanya kazi hapa Iringa, pia tuna masuala ya wanauza hizi samaki.
Sama, wanatoa mchera.
Wanawake wanaotoa mtela zinafika hapa saa 8 za usiku. Wapo wanawake wanaamka saa 8 za usiku wanaenda huko, mwanaume amelala. Ataenda atachukua samaki wake, atarudi, atawaandaa, ataenda atauza, mwanaume amelala. Lakini wana mahaba yao. Sasa watu kama sisi hatupendi kuwaingilia. Ila tu mimi napata kushangaa. Mwanamke ameenda kama hivyo, amerudi, mwanaume anamuomba hela, amemnyima, anampiga. Kwa nini unataka kunipa hela? Nipe hizo hela. Mwanamke akikusimulia hela anavyopata kwa shida, alafu mwanaume anakuja anazichukua. Unasema haya mapenzi. Na mwanamke anakuambia mimi sina shida. Anarudi mwanaume amelala ndani, unakunywa chai na nini? Unakula nini leo?
Bagia.
Ili mwanaume unakunywa kula wali.
Ndio.
Nataka sijui nataka kuku.
Kitu ambacho Elizabeth wewe hata iweje huwezi kukifanya au vipi?
I say hapana, mimi kwa kweli
Wewe ukifanyiwa
mimi Mimi kwa kweli
Bi ikifanyiwa fresh
Umesikia?
sijajua kwa sababu sijawahi kukutana na mwanaume wa design hiyo.
ambaye anataka umlee.
Kwa hiyo sijawahi kwa kweli, sijawahi kukutana na mwanaume wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi sielewi, hayo ni mahaba ya watu, na sisi kisheria kama tu hajafanya kosa ni makubaliano yao wao.
Ndugu yangu vipi?
Sisi huwa hatuingilii. Wapo wanawake ambao sasa hivi hata hao mashangazi sijui vitu gani, unakuta anakuja kulalamika nimepigwa. Akija huyo mume wake, sisi tunaenda tuna sheria ile kwamba kwa nini umempiga, basi sala kwa nini mnaishi, sijui kwa nini unatunzwa, sijui unafanyaje. Ni makubaliano yenu nyinyi wanaume.
Au vipi?
Tunadili sisi ikiwa mtoto mdogo.
Yeah.
Umemtuchukulia katoto ka kiume kako kanasoma, kako chini ya miaka 18, kale ambako hakawezi kufanya maamuzi, hilo ni kosa.
Sawa.
Lakini kwenye masuala ya makubaliano yenu umeamua kutunzana, sijui unapewa mpaka hela ya matumizi.
Sio shida.
Na
Ila tu unachoona,
Shida ni kwamba sheria ikivunjwa, jinai imetokea pale.
umegusa wapi, jinai wapi imetokea. Kama sehemu imekuja hakuna jinai, na kuna familia nyingine wanaweza wakaja kulalamika hapa, unakuta kosa halina asili ya jinai.
Sawa sawa.
Halina asili ya ujinai tu. Wakiangalia wanalalamika, unakuta yani sisi huyu mtoto wetu ameenda kuoa sijui mtu gani. Tukiangalia sisi haya ni mapenzi yao.
Sawa sawa.
Yeah.
Alright. Naona ulianza kugusa kidogo hapo kuhusiana na ukatili wanaofanyiwa wanaume. Hapa wanaume wengi baki uliingia kidogo afu katoka. Wanafanyiwa nini? Wanapigwa, wananyimwa unyumba, wanafinywa au nini? Ukatili mkubwa wanaofanyiwa wanaume hapa Iringa.
Ukatili wanaofanyiwa wanaume kwanza kabisa ni lugha hizi za matusi. Lakini kingine ni kutoheshimiwa tu kwa ujumla. Wanaume wanapenda kuheshimiwa. Yaani kuna namna ambavyo anaweza kaona heshima yake imeshuka, ambayo hiyo heshima inaweza ikashuka ndio kwa namna hiyo, kutofuata zile taratibu ambazo wenyewe kama ndoa wamejiwekea.
Okay.
Maana zipo familia ambazo wana utaratibu wao, kila familia ina utaratibu. Kwa hiyo unakuta ule utaratibu unavovunjwa, mwanaume ndo anakuwa anachanganyikiwa.
Okay.
Anachanganyikiwa kwa sababu kuna watu wanaume wengine ameweka utaratibu kwamba bwana, mimi nataka kabla hujaenda sehemu yoyote labda unipe taarifa. Sasa kuna muda mwingine mwanamke anaweza kaondoka kaenda sehemu hajamuaga na akachelewa. Mwanaume haelewi yuko wapi, anashangaa tu ghafla mwanamke amerudi saa 6 usiku. Ulikuwa wapi? Ah, kulitokea msiba. Mbona hukunitaarifu? Msiba ulikuwa ghafla, simu mara ilizima chaji. Yaani anaanza kuona kama kuna mazingira fulani. Sasa pale ndio unaweza kukuta hivyo. Lakini kikubwa wivu. Wanaume yani muda mwingine wanateswa sana na masuala ya wivu. Yaani wivu unawatesa kiasi kwamba unakuta wanaume anaona kama ule ni ukatili, anafanyiwa sana ukatili. Anavyobaini
Aha, yani mwanamke anakuwa na wivu kiasi kwamba mwanaume anajiona anateswa.
mwanaume anaweza akawa na wivu akaona kama anateswa.
Anakuwa na wivu. Okay. Okay.
Vile ambavyo anaona labda mwanamke ana mahusiano mengine, huo nao ni ukatili mwingine.
Sawa sawa.
Lakini swala la unyumba pia ni ukatili.
Eh?
Hata la kunyimwa unyumba pia ni ukatili. Kwa hiyo muda mwingine anaweza akaja, na wengine sasa asiyekuja ndio huyo anaweza akachukua hatua ya kuanza kutoa adhabu kali kwa mke wake kwamba kwa nini haunipi?
No.
Ni kwa sababu gani sipati haki yangu? Aidha kuna mwingine anapata badala yangu au hivyo. Kwa hiyo muda mwingine ni masuala mtambuka, mwanaume anaweza akawa amefanyiwa lakini akayakusanya yote kwa pamoja ikawa kwake ni tatizo. Na kuna wengine wanavumilia kwa muda mrefu. Sasa akija kuchukua hatua ndio hivyo. Wapo wengine ndio wanakuja kwenye ofisi zetu wakisema tunaona.
Aise, nimeichukua na kweli bana, katika hali hii ya baridi kuna vitu vingine vikifanyika ni ukatili kwa mwanaume.
Hali kama hiyo unakuta kuna mwingine ametengwa chumba.
Hali hii ya baridi.
Yaani na ile baridi unakuta dada kashaondoka kaenda chumba cha watoto. Huo nao ni ukatili sasa.
Jamaa anateseka mwenyewe na baridi chumba cha pili au vipi?
Jamaa anateseka mwenyewe na baridi.
Sawa sawa. Tunafahamu kwamba hapa Iringa pia kuna kesi, kwenye matukio mengineyo ya jinai kumekuwa na kesi zinazotokana na ulevi, kwa maana ya matumizi ya pombe yanapelekea makosa mengine ya jinai. Matumizi ya pombe kwa namna yoyote pia yanaleta watu kwenye makosa ambayo yanahusisha ukatili wa kijinsia.
Yes.
Hebu tupe picha kidogo.
Matumizi ya pombe yanaleta aina zote za ukatili. Hizi aina zote nilizozitaja, ukatili wa kimwili, wa kingono, wa kisaikolojia, pombe ni sababu. Yaani katika zile sababu za ukatili ipo matumizi ya pombe, ulevi uliopindukia.
Ndio.
Wapo wengine akishalewa, kwa sababu unavolewa inaweza kawa pombe, madawa ya kulevya, vyote ni matumizi ya hivyo, madawa ya kulevya, pombe, vyote ni kitu kimoja tu, kwa sababu namna unavyofikiri unapata ujasiri wa kufanya mambo bila kuwa na ile aibu, bila kufikiri mara mbili. Kwa hiyo mtu anavolewa ni rahisi sana kutukana, mtu anavolewa ni rahisi kupiga.
Yaani akirudi nyumbani kwa kitu kadogo tu ambako anaweza akiwa hajanywa pombe anaweza akatumia busara tu kwamba hivyo, lakini akiwa amekunywa pombe anakuwa na ule ujasiri kwamba huyu sina uwezo nikampiga, ukashangaa ameshuka kipigo kitakatifu. Na wengi unakuta muda mwingine anaopiga anakwambia nililewa, naomba nisamee mke wangu, jana nililewa, au nisameheni hapa mtoto jana nimempiga sana, nilikuwa nimekunywa pombe, kwamba imemzidishia ile hali ya kutojua adhabu anaipimaje. Kwa hata kama ni kwa mtoto, unakuta amepiga mtoto bila kuangalia hata anapiga sehemu gani. Kwa hiyo inasababisha. Ukija kwenye ukatili wa kingono, pombe, kuna pombe nyingine zinaongeza hamu ya kufanya hata tendo la ndoa. Pombe nyingine zinakimbilia maeneo ambayo yako hivyo. Kwa hiyo unakuta muda mwingine pombe, amekunywa pombe imemsababishia yeye kubaka. Anapita pale mtoto anaanza kuwaza hivi, hapana, naweza nikamaliza hii haja anayojisikia kwa sasa. Kwa hiyo yapo matumizi ya pombe yanaweza kasababisha ukatili kwa aina hiyo. Wanafanya watu ulawiti au mambo ya ubakaji kwenye ukatili wa kingono, akafanya matukio ambayo ni ya ajabu, kisa tu amelewa na anajisikia labda kufanya hivyo. Lakini yako pombe ikasababisha huyo ukatili wa kisaikolojia, kwa maana lugha za matusi hivyo. Akafika pale akaanza kufanya vurugu nyumbani, badala agonge na mkono tu anaanza kupiga teke milango, anafanya vitu, anavunja vunja, anawasababishia wenzao ukosefu wa amani. Lakini pombe hiyo hiyo, akinywa pombe anafanya mambo ya kiuchumi pia. Ukatili wa kiuchumi, amefika pale amelewa, mwenzake ana mgahawa wake, mara amemwaga chakula, kisa tu yeye kalewa, anaanza kuona kama huyu namkomoa vipi.
Sasa kwa hayo yote hayo Afande Eliza ambayo umetuambia, vipi sasa hali ya kuripoti haya matukio ya ukatili kwa mkoa wa Iringa vipi? Imeongezeka ukikompea na awali au kwa vipi?
Ukatili sisi kwetu kwa hapa Iringa kwa kweli uelewa ni mkubwa, na matukio yalikuwa yameongezeka sana kwa hapo katikati, sasa hivi yanaenda yanapungua kwa sababu watu wanavyoripoti, tunavyochukua hatua. Kwa hiyo baadaye tunakuta tena kama yanaenda yanapungua kwa sababu watu wanaogopa kwamba wanaona kwamba kumbe.
Sasa.
Na tunawahamasisha sana watu waende, hata nyinyi mkipata nafasi muende magereza hapo mtakuta kesi za kutosha ambazo zinahusisha masuala ya ukatili. Zile ambazo zinakuwa tayari zimekithiri, sisi hatuna ni watu kuwapeleka, ili tunatamani sana iwe fundisho kwa wanaofanya makosa, lakini na kwa wengine ambao wanaona kabisa kwamba jamani wenzetu, na tunazitangaza pia ili watu wajue kwamba kuna kosa hili limetokea, lakini kuna hatua hii imechukuliwa, ili mwingine kujizuia tena kufanya kitu kama hicho.
Sasa wajifunze.
Yeah.
Sasa na kwenye kushughulikia sasa hizi kesi za ukatili, changamoto gani ambazo na nyie mnakutana nazo huko kwenye kazi?
Tunakumbana na changamoto kubwa kabisa. Kwanza ni hiyo, wanaofanyana ukatili ni watu wa familia, ni watu majirani, ni watu ambao muda mwingine ni watu ambao yani wanategemeana. Sasa tunapata sana shida. Sasa kama mtoto anafanyiwa ukatili na baba yake, anafanyiwa na mjomba wake, mara kaka yake wa tumbo moja, unakuta muda mwingine hizi kesi zinapata ukakasi hata kwenye maeneo ya mahakamani, unapofika watu kwenda kutoa ushahidi, baadaye anaanza kuwaza sasa ni miaka 30, miaka mingapi, huyu tena ndo tunamtegemea kwenye familia. Kwa hiyo ile hali ya kuwa ukaribu wa hawa wanaotendeana makosa pia kwetu ni changamoto.
Inakugumu.
Bora ikiwa hata jirani ameenda mbali kidogo, tunaenda tunafanikiwa kirahisi. Lakini hizi nyingine mtu awe ana hofu ya Mungu pia, yani awe amechukizwa na kile kitendo, unakuta hizi tunafanikiwa, kesi zinafika mpaka mwisho. Lakini hii hali ya undugu na ujirani na ile watu kuogopa unyanyapaa, wanashindwa kuripoti vile matukio kwamba nitaonekana mimi ndo na kimbelembele, sijui nini, nitatengwa na jamii, sijui nitafanyaje.
Ndio.
Unakuta mtu anaogopa. Muda mwingine sasa hata haya matukio kwa mfano kama haya ya wanawake, huyo mwanaume ndo ambaye anamtegemea, na wapo wanaume wengine anakataza mwanamke asiende kafanya kazi, asiwe na aina yoyote ya kupata kipato ili amtegemee yeye 100%.
Ndio.
Hata akimfanyia ukatili unajua anashindwa.
Anavumilia
Yaani kuna mwanamke anaweza kaja hapa amefanyiwa ukatili mkubwa, ukamwambia kwamba huyu mwanaume anatakiwa abaki, kesho mpeleke mahakamani, wewe rudi nyumbani. Hana hata nauli. Yaani hata nauli ya kusema kwamba narudije nyumbani, hana. Yaani na mwanaume amezoea kumpa hela ya kula siku hiyo moja tu. Kiasi kwamba siku moja mwanaume akikosekana nyumbani mtu wanalala na njaa.
maisha yake magumu. Okay.
Hiyo sasa sijui ni mbinu ya wanaume hiyo kwamba wafanye hicho kitendo, yani waweke
Kuacha
Ili waonekane kwamba ni tegemezi.
hivyo, na mwanaume wa hivyo ujue kabisa ni mkatili.
anayekuachia hela siku moja moja.
Yaani siku moja tu hata anakoweka hela ujui, yani ujui chochote kinachoendelea kwenye maisha yake ni nini hicho sasa.
Ni ukatili.
Bana, kuna pahala niliwahi kusikia kama sikosei ni hapa Iringa sijui, kuna wakati mwanaume anaweza kakamatwa kwa kosa la ukatili, kwamba amemkatili mkewe. Akakaa siku moja, ya pili au hata ya tatu, mwanamke akarudi akaomba mmewe aachiwe kwa sababu amemmiss. Hapa vipi?
Yanatokea pia.
Yanatokea. Yanatokea.
Eh?
Yaani wapo wanawake ambao anakuja kweli kafanyia ukatili ni mkubwa, na mbele ya mume wake anaweza akakusimulia na mume wake abishi.
Eh. Eh.
Sasa ukaona kabisa kwa huu ukatili hapa lazima hii kesi ifunguliwe na huyu mwanaume kesho tupeleke mahakamani.
Mm.
Na hizi kesi hasa zinazohusisha haya mashambulio na nini, wote tunajitahidi ziende kwa haraka. Ukichelewa tu dakika moja, kesi hiyo mahakamani haiendi.